Na mama tukiamua kufanya jambo, uwezo tunao, na nataka nitambue mchango kipekee wa serikali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kituo chetu hicho cha afya. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwapongeza kwa hatua, kwa sababu mambo yote yaliyofanyika yasingewezekana kama ninyi hamkuanzisha jambo. Kina mama wa Makongorosi, kina mama wa Chunya, kwa sababu siku zote ambazo nimekuwa nikija nimekuwa nikikuta viongozi wote wakiwepo. Hakuna sehemu ambayo nimewahi kuja nikakuta pengine wako kina mama hawa peke yao, wasiwepo mkuu wa wilaya, wasiwepo UWT wilaya ama UWT mkoa, chama kwa ujumla. Mimi ninawapongeza sana kwa ushirikiano mkubwa. Lakini kipekee kabisa kwa hatua ile mliokuwa mmefikia, na sasa nimepewa taarifa hapa kwamba milioni 400 zimekuja ili kukamilisha kile kituo, ambayo hatua iliyochukuliwa mwanzo ndiyo iliyotufikisha hapa. Kwa hiyo tumpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa hizo milioni 400 tulizoletewa. Sasa jamani, kujenga tulianza kitambo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama ujenzi wa kituo cha afya umeshafikia zaidi ya 90%, hakuna sababu ya kutokuanza zile huduma ambazo majengo yako pale tayari. Kwa sababu ujenzi ule ulipoanzishwa, hoja kubwa ilikuwa ni kwamba huku Makongorosi kuna watu wengi sana ambao ile zahanati pale haitoshelezi. Na mimi nilipelekwa mpaka pale kwenye zahanati, watu wanakaa mpaka nje mpaka ng'ambo wakisubiri huduma. Sasa kama kituo kimekamilika, majengo pale nilishapita mwaka jana mapema, mpaka leo kweli kuwe hakuna daktari pale, hakuna nesi pale, hata huduma zile za wagonjwa wa nje kweli ziwe hazijaanza. Sasa hapo kwa kweli, mkuu wa wilaya, mimi nikuombe sana, Mheshimiwa mbunge yuko hapa, nikuombe sana, kuombe Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ikiwa kuna jambo linakwamisha huduma hata za nje zisianze, Mheshimiwa mbunge yuko hapa, zungumzeni tuyafanyie kazi. Serikali yetu hii ya awamu ya 6 inawasogezea wananchi huduma karibu. Sasa haiwezekani kituo kikawa kiko hapo cha afya bado watu hadi huduma zile ndogo ndogo waende mpaka hospitali ya wilaya kule Chunya mjini. Mwendo ni mrefu, huduma sawa kule ni hospitali ya wilaya, hapa ni kituo cha afya, lakini haitaleta maana ile hasa ya kuleta zile milioni 400 ili huduma ianze, alafu sisi tukawa bado tunajisukuma tuanze kwanza. Kama ziko changamoto basi ndio tutaenda kuongea na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI. Atatuma huku hata naibu waziri wa TAMISEMI aje aseme neno hapo, mambo yaende vizuri.
Na unachokisema ni sahihi kabisa. Kituo kile kitaanza tarehe 1 mwezi wa 5 kwa maana ya wagonjwa wa nje. Kwa hivyo kinachofanyika sasa hivi ni kujenga vyoo vya nje, lakini na kusogeza umeme kwa ajili ya shughuli, yani kazi ya matibabu ianze. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 5 itaanza. Na bahati nzuri kaimu mganga mkuu yuko hapa. Mimi nadhani pokea maelekezo haya sasa, na mimi nitakuja kufuatilia tarehe 1 mwezi wa 5 kituo hicho kianze. Hicho kilichopo pale, ile zahanati ni ndogo sana kama anavyosema mgeni rasmi. Kwa hiyo na mimi nitakuwepo pale kuhakikisha tarehe 1 mwezi wa 5 kinaanza, na kama kuna changamoto zozote tuambizane mapema. Mheshimiwa mbunge yuko hapa na mimi niko hapa. Mheshimiwa, nakushukuru sana kwa nafasi.
Kwa akijafunguliwa pale, mtakapokuja kwenye mbio nyie nishtueni. Safari ya Dodoma nitaahirisha, nitakuja kwanza huko. Makongorosi oye! Kwa hiyo nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa ahadi hii ambayo ni ya matumaini makubwa sana kwetu wana Makongorosi, maana tumesubiri sana huduma hiyo na tunafurahi kwamba sasa tunaenda kuipata punde. Asante sana. Ndugu zangu, niwaombe jambo moja. Niwaombe jambo moja. Haya tunayoyazungumza ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya kwa ajili yetu sisi wananchi, lazima na sisi tuoneshe ushirikiano, lazima na sisi tuchukue hatua. Nimesimama hapa nikazungumza kwa kirefu kuhusu hicho kituo cha afya. Ni kwamba sisi tulianza juhudi, alafu serikali ikaongezea hapo pesa. Kwa hiyo na sisi tuendelee kuiunga mkono serikali ya awamu ya 6, ikiwa ni pamoja na kuendelea kutoa michango ile tunayopaswa kutoa. Japokuwa kwa ujumla wake kwa kweli tumepunguziwa sana kazi.
Maana watoto wetu mwezi wa kwanza ilikuwa kila mwaka lazima tuchange ndio watoto waende sekondari. Safari hii ameleta fedha kama alivyosema mbunge bilioni 1.1, tumejengewa madarasa na hatujalazimika kuchanga. Lakini bado miundombinu ya madarasa yetu, miundombinu ya watoto wetu bado inabidi iendelee kufanyiwa kazi ili mambo yaendelee kuwa mazuri. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kutoa ushirikiano ili Chunya yetu, ili Makongorosi yetu iendelee kupendeza zaidi.